Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. MINAL AIDEEN, minal faizin, sinina baada sinin wa awaman baada awam. Alhamdulillah, tumemaliza kutekeleza swala ya Idi. Pengine kutakuwa na suala, mbona hakuna khutba? Kama tulivyoelezea katika namna ya kuswali swala ya Idi ni kuwa khutba si sharti ya kusihi swala ya Idi. Khutba ni sunna, na ingekuwa kuna mazingira ya kuweza kuhutubu ningehutubu, maana sina mahala pa mimbari kuketi, kuinuka, kuelekea. Pia yatakiwa katika khutba ya Idi utawaelekea wale ambao kwamba wewe waswali Idi. Mimi hapa mmeelekea kibla, mmeelekea kamera, na mazingira nilionayo kamera haiwezi kuketi mahala pengine. Mimi niketi pa kamera, kamera ndio iketi ndio mimi, haiwezekani. Kwa hiyo ndio ikaona kwamba sikuweza kuhutubu khutba ya Idi. Sikuwa haifai ukiswali peke yako uhutubu, si tuko live tungeweza kufanya, lakini imeshindikana. Na hapa tutapata funzo au mafundisho au mazingatio makubwa sana, kwa kuwa wakati ukiwa na nafasi ya kulifanya jambo usiliate, itafikia wakati utalitamani. Mara hii alhamdulillah, tunaona kila Muislamu amesikitika kukosa kuswali msikitini Ramadhani, lakini hii misikiti ilikuweko kabla Ramadhani, walikuwa wapi hawa Waislamu? Hasa inshallah ikifunguliwa wafanye ghera, wasiyate tena, waone nafasi kama hini, kwamba Mwenyezi Mungu ametupa nafasi mzuri sana ya kuweza kuingia nyumba yake kwa mapana na marefu. Je, tuliitumia? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, akatuelezea baada ya kuwapa watini wazaituni waturi sinina wa hadha albaladil amin, kisha akaelezea namna mwanadamu amemuumba vipi, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakuna mwanadamu mwenye kasoro. Na hapa tupata mafundisho, hufai kumtia kasoro mwanadamu katika maumbile, wafaa kumtia mwanadamu kasoro katika tabia, lakini katika maumbile Mwenyezi Mungu ametuambia laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, katika umbo lilokuwa ahsan, zuri zaidi. Na uyue kwamba mwanadamu ni product ya Allah, na kila mmoja hapendi kudharauliwa product yake, hakuna. Elewa makini kuwa anta la taibu sunata bal taibu sani, wewe hutia aibu ile product iliyotengezwa, wewe mtia aibu yule mtengezaji. Pamoja aliyomtengeza mwanadamu ni Allah. Utakwenda kumjibu nini siku ya Kiyama kwambia mimi nilikwambia nimemuumba mwanadamu katika shikli na namna na mpangilio uliokuwa mzuri sana. Wewe yeo umwambie mwanadamu hujioni hizo sura zako, huoni hono mwili wako, huitambui shepu yako, haifai, ni haramu, ni makosa, ni dharau, kudharau kiumbe alokiumba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote sisi tuambiwa, mimi sikujitaulia umbo, mimi sikuitaulia rangi, mimi sikuitaulia nasaba. Kwa hiyo huwezi kunitia ila kwa nasaba yangu, si mimi nilopanga nizaliwe na huyu au na yule. Kadhalika huwezi kunitia ila kwa umbile langu, kwa ni mrefu au ni mfupi, ni mwembamba au ni mnene, ni mweupe au ni mweusi. Huwezi, kwa sababu haya mapangilio aliyoyapanga Mwenyezi Mungu. Kadhalika huwezi kunitia ila kwa mtazamo wangu, ana kadhaa, ana kadhaa, ana meno, ana pua, ana mato madogo, ana mato mikubwa mno, ana mato ya nde, ana la. Si mimi, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenitengeza. Na ndio ukaona ni uzuri wakati unaposimama ukajiona shikili yako unene, umshukuru Mwenyezi Mungu, kisha umwambie Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. E Mola, kama ulivyoliumba pambo langu zuri, basi nakuomba Na tabia zangu zifanye nzuri. Na katika ajabu ya kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu ni kuwa kila mmoja huiona yeye amependeza, kila mmoja huiona yeye ni mzuri. Hata akiondamana na mwendani wake huona mimi nimemchomoa huyu, au huyu leo ataonekana kwa ajili ya kufuatana na mimi. Hajidharau, subhanallah. Manake lao ingekuwa Mwenyezi Mungu si Mwenyezi Mungu, kila mmoja angenena mimi sifai kufuatana na huyu, mimi sifai kuzungumza na huyu, mimi sifai kukaa karibu na huyu, sitaonekana. Lakini kila mmoja huona yeye ndo ametokea. Yeo siku ya Idi ni sunna mtu kuvaa kizuri alionacho, si rangi. Tafuta kile kizuri ulionacho na muhimidi Mwenyezi Mungu kwa kuruzuku kile kizuri. Mshukuru Mwenyezi Mungu na usifakhirishe kuona hakuna kama mimi. Nena alhamdulillah alonipa mimi. Nashukuru kile kichache ambacho kwamba wewe pia amekupa. Usisikitike, kuna mwendani wako hayasikilia hapo uliopo. Nikupe kisa. Siku ya Idi kuna bwana mmoja alitoka msikitini akanena, niate nizunguke asanta pata mtu anipe haga Allah, pate chochote mwanadamu, kama mbofulo hana chochote. Na wako wengi leo, kuna watu wana keki kila aina, wana tamtamu kila aina, lakini kuna watu hawana hata bofulo aina moja. Subhanallah. Huyu bwana katika kutembea akapambana na mtu akampa embe. Embe hili, embe mango hili, siku ya Idi. Ule bwana akalipokea, lakini sasa lala Idi yote mekosa cha kunipa, hunipa embe. Akalitukua, akifika nyumbani akaingia akakata ile embe, akaketi kwenye dirisha akawahula, huku hunena, e Mola we, siku ya Idi wewe Idi yote ini basi huku nruzuku mtu akanipa na mibofulo kama si keki, hunipa embe. Haya pia si haba. Kala ile embe yale maganda, kisha tupa pale pale, mkatoa mkono kwa dirishani akayatupa. Kumbe pale dirishani alipoketi tini kuna maskini nde uketizie. Alipoona ile maganda ya maembe akayokota, akanena alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake, ngaa amenipa na mimi maganda ya maembe yeo mpate kula. Alhamdulillah ya Rabbi, laka alhamdu, nakushukuru we Mola wangu, hukunitupa mimi mja wako. Huyu alalamika kwa amepewa embe, huyu ashukuru kwa amepewa maganda ya embe. Subhanallah. Kwa hiyo kabla wewe hujalalamika kwa ambacho hukukipata, hakikisha umeshukuru kwa ambacho unacho. Si kila mtu amepata kile ulionacho wewe. Kwa hiyo usiangalie, mimi mbona sikuvaa kama alovaa fulani, mimi mbona sitembei kama atembeavyo fulani, mimi mbona sipandi kama alopanda kipando cha fulani. Kila mmoja Mwenyezi Mungu humpa kwa uweza wake. Bali ukimuona mwendani wako nena ya Rabbi, kama ulivyompa yeye mbarikie na mimi unipe. Tutamani ni wangapi leo watamani walioko kwenye mia ya magari, tuwe tutembea na magari yetu kama watembeavyo wendani wetu. Tushukuru, alhamdulillah, Mungu ametupa maguu, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ametupa afya. Wengine waitamani hiyo afya. Ikiwa wewe waiona huna gari watembea kwa miguu, kuna mwendani wako ana gari lakini uko hospitali. Kuna mwendani wako ana magari ngoja wa kurithiwa. Kwa hiyo yeo ni uzuri kila mmoja kudhihirisha ile wamma bi ni'mati rabbika fahadith, kile kizuri ulionacho idhihirishe nacho, usifakharishe nacho, idhihirishe kwa kumwambia alhamdulillah, kuonesha neema Mwenyezi Mungu. Na ule ambaye hakutokea kama wewe kwa namna utakavyomuona, usimdharau, bali muombee Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama ulivyonipa mimi na kuombea mpe na yeye, kama ulivyonipendeza mimi na kuomba na yeye umpendeze, kama ulivyonifurahisha na mimi na yeye na kuomba umfurahishe. Hasa inshallah Mwenyezi Mungu asitupokonye hii neema hii. Na Mwenyezi Mungu ametuambia siku zote, la in shakartum la azidannakum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Min al-aidin min al-faizin. Tusisahau kuwaombea Mungu waliokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu, Mwenyezi Mungu awape mazuri yao, Mwenyezi Mungu awatilie furaha siku kama leo, na sisi inshallah atukamilishie kwa furaha, inshallah atukamilishie kwa furaha. Wale watoa Idi yeo tuwabarikia Waislamu wote, na ambao si Waislamu Mwenyezi Mungu awape nuru ya Uislamu, na wale waliotoa yana ambao pengine yeo wako kwenye sita, Mwenyezi Mungu atujalie tu wao wakamilishe, na sisi tuko ndiani inshallah. Mwenyezi Mungu atufikishe, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabban nas mudhhib albas ishfi anta shafi wa afi anta almuafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Nas'alu Allah alkarim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yuafihim. Nas'alu Allah alkarim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yuafihim. Nas'alu Allah alkarim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yuafihim. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma qina wakfina wa iyyahum sharra masaibid dunya wad din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kaffatil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Nawapa mkono wa Idi kila ule ambaye kwamba twashirikiana pamoja katika kutazama, katika kuweza kupeleka hili gurudumu la kheri inshallah. Nyote mlo subscribe kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye inshallah, nawaambia minal aidin, Idi mbaraka inshallah.